Moja kati ya habari kubwa ambayo imekuwa na sintofahamu ni habari ya Dr. Dismas Chami ambaye amefariki dunia, mwili wake umekutwa amefariki dunia. Mapya mengi yanazungumziwa. Nimeona pia message ya mwisho ambayo alimtumia mke wake ikisema, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichokiacha, pesa zote zipo CRDB Bank, simamia na watoto wasome, kwa heri. Huu ndio ujumbe ambao huyu dokta alimtumia mke wake. Sasa habari ikoje? Nimeona Malisa G ameposti anasema mwili wa Dr. Dismas Chami aliyekuwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ulyankulu Tabora umeokotwa maeneo ya Malolo Tabora asubuhi ya leo. Dr. Chami aliondoka nyumbani Kaliua Jumatano ya Septemba 4 na kumwaga mkewe kuwa anakwenda mjini Tabora kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo hakurejea na simu zake zikawa hazipatikani. Familia ilimtafuta kwa wiki nzima bila kujua alipo, lakini ilipofika Jumatano ya Septemba 11 simu zake zilipatikana. Hata hivyo alipopigiwa hakupokea. Baadaye alituma SMS kwa mke wake iliyosomeka, nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichokiacha, pesa zote zipo CRDB Bank, simamia watoto wasome, kwa heri. Baada ya kutuma SMS hiyo, simu yake ilizimwa na hakupatikana tena. Polisi kwa kushirikiana na familia waliendelea kumtafuta bila mafanikio. Hatimaye jana mwili wake umeokotwa maeneo ya Malolo ukiwa umechomwa sindano. Pembeni ya mwili huo kuna dawa mbalimbali ya hospitali ambayo inadaiwa yalitumika kujidunga dunga. Bado haieleweki kama amejiua mwenyewe kwa kujidunga madawa au ameuawa na watu waliomdunga madawa hayo. Haijafahamika pia kama SMS aliyotuma kwa mkewe alituma kwa utashi wake au alikuwa chini ya shindikizo. Polisi wamesema wanachunguza chanzo cha kifo chake kujua kama kimetokana na migogoro ya kifamilia, msongo wa mawazo, madeni, ugomvi binafsi au sababu nyinginezo. Rest in peace Dr. Chami. Hiyo ndio habari ambayo inachukua vichwa vingi vya habari na comments pia zimekuwa nyingi, wengi wakisikitika kuhusiana na hili. Anasema da, hii hali inatisha sana, ukute ametolewa chambo huyo, inaonekana watu wanajiteka wenyewe na kujiua, huu ni mtego. Anasema ukiangalia vizuri huu ujumbe ulivyotumwa ni kama ile ya Soka iliyotumwa ikionyesha kwamba Soka ameenda nchi jirani mpaka uchunguzi utakapofanyika. Huyo anasema matukio mengi ya ajabu, Mungu ibariki Tanzania. Anasema hii inawazisha sana, kuna fumbo kubwa nyuma ya kifo chake. Anasema da, so sad, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na kama kuna waliohusika basi kifo chake kiwatese na machozi ya familia yawe juu yao karibu kwenye. Okay. Anasema hii inanipa wasiwasi, lazima for instance itumike hapa. Anasema alikuwa anafanya siasa chama gani? Kuna kitu unakiona? Jamaa ameuliza hapo. Hapa anasema rest in peace. Anasema da, huzuni kubwa sana. Anasema hata kama ni msongo wa mawazo inaumiza sana. Huyu hapa anasema ujumbe gani tena huu, lala salama Champions du, sema hizo dawa si huwa zina QR code, ziangaliwe tarehe zake tu na itajulikana ziliuzwa lini na duka lipi, then itajulikana ni nani alizinunua, then the chair will follow the wahusika kwa kifo. RP Dismas. Anasema wiki nzima mtaalamu wa afya awe anajiua na kujizima simu inafikirisha sana, yani wale wataalamu wa forensic medicine huenda tukaelewana. Huu lazima kauawa, haiwezekani kama aliamua kujiua akajiulie porini ili hali angeweza kujidunga hiyo sindano kazini au nyumbani. Nchi inapitia mtihani mkubwa sana. Anasema kama kawa Mwafwele na genge lake wamefanya yao, huyo ni ametekwa na ameuawa. Anasema bila shaka Mwafwele anafahamu kuwa maana yeye ndiye msimamizi wa operations za utekaji. Anasema kwa hiyo watakaofanya uchunguzi ni wale wale au hawajawahi kupata majibu tangu 2015. Alafu tunaambiwa tusiandamane kudai haki ya kuishi. Tukutane Dar es Salaam. Anasema simu ya Soka ipo polisi na imetuma message, nipo Kenya naenda Kenya bla bla, mwenye message za simu. Anasema hakuna mtu anayejiua hivyo, labda umwelezee mtu mjinga tu. Anasema ukifuatilia kwa kina utakuta sio mwana CCM kwa namna moja ama nyingine alikataa mambo ya CCM. Anasema hiyo message anaweza asiandike kwenye yeye, wakawa wameandika hao hao wauni Kupoteza ushahidi. Sasa mtu anayejiua hawezi kwenda kujiulia polini hata kama ana msongo wa mawazo, haipo sababu ya kimantiki. Pili, hiyo SMS aliyotumiwa mkewe kwamba pesa zipo CRDB ichunguzwe, huenda hakuna pesa huko CRDB. Wauaji wanaweza kutuma ujumbe wa aina hiyo wa kutunga, watekaji wamekuja kivingine. Anasema atakuwa Faustin. Anasema yani mimi namtafuta akili, namtafuta mume wangu toka jana, akili inaniruka nikiona hivi jamani. Anasema I say, anasema this is extreme painful. Anasema mtandao wa simu husika unaweza kusaidia upelelezi. Watizame na kuzisikiliza namba ya simu alizokuwa anaongea nazo kabla ya kutoweka na baada ya kutoweka. Pia kwa kutumia line namba yake wanaweza kujua sehemu alipo kwa Google Movement Technology, ndio kila kitu hapo. Mbona hali inazidi kuwa mbaya sana? Anasema matokeo ya uchaguzi wa polisi nishayajua, watasema alijinyonga mwenyewe kwa kujidunga madawa. Mwisho wa uchunguzi. Kamanda wa Amerika inaweza kujulikana kwa mkewe kwamba labda alibadilika tabia na kuna maneno alikuwa anaongea ama walikuwa na ugomvi. Pia watu waliokuwa nao muda mrefu labda lazima ama maneno burudani. Anasema made to go to school a fat 3 work young man. Anasema siku zote huwa anajiuliza kitengo cha usalama wa taifa kiko wapi, kinafanya kazi gani, au kilifutwa au kiko kwa usalama wanachama na viongozi wa CCM tu. Kuna mtu yuko ofisi ya umma na anatambulika kama mkurugenzi wa usalama wa taifa, analipwa fedha za wanaoliwa. Anasema hiki kifo cha dokta sio kujiua wala nini, aisee, lazima watakuwa na kitu behind of the scene. Polisi wamekuwa wakitumia namba za simu za Soka kutumia SMS kwa ndugu zake. Sishangai wala sisiti kusema kuwa huo ni mchezo wa polisi. Huyu hapa anasema hapa kuna kitu nahisi hakipo sawa. Anasema alijiua alafu akajitupa polini, hau kuna kitu juu ya hili. Anasema hayo mambo tufike kipindi tuseme imetosha. Anasema nchi iko shwari kivipi? Anasema mkewe anaweza pia kugundua namna SMS ilivyoandikwa kama ni yeye au imeandikwa na mtu. Anasema hata simu ya kina Soka zilitumika message so predictable, ni wazi wahusika wanajuana ama bosi wao ni mmoja. Anasema what wanapitia mambo magumu sana kwa ground. Anasema da, Mungu atusaidie. Anaaga anaenda kazini ila anarudi anajiteka wiki nzima, then unamtumia ujumbe na wahusia mkewe anajiua. Haya, anasema du, mambo haya yanatisha sana. Hii nchi imegeuka kuwa machinjio. Nchi yetu wenyewe tunakosa amani. Tumuombe sana Mungu atuongoze kwenye mambo yanatisha sana, ila damu ya mtu sio ya kuku, italipa tu. Hizo ni baadhi ya comment juu ya hiki, na wewe unaweza ukatuachia pia.